Naye amechukua fursa hiyo. Mwenzangu Karen Chombo pia labda ataniambia anamsherehekea mwalimu yupi katika eneo lile la Taita Taveta. Tusonge mbele ambapo Wakenya wanaoishi kando kando ya Mto Tana wameshauriwa kuchukua tahadhari ya mafuriko kabla ya mvua ya El Nino inayotarajiwa. Akizungumza baada ya kuongoza kikao cha kamati ya kaunti, kamishna wa Garissa Solomon Chesut amesema tahadhari hiyo inahitajika ili kuzuia maafa, uharibifu wa mali na magonjwa yanayotokana na maji. Mkurugenzi wa mipango maalum kaunti hiyo Mohamed Dubo amesema kaunti hiyo imejiandaa ipasavyo ikiwa ni pamoja na kuweka bajeti inayohitajika.
As you know, we're expecting an enhanced rains in October, November, and December. For that reason, we have called all our partners, all stakeholders today. And we were just doing a preparation meetings where we wanted to know, we are doing a stock taking of what we have in terms of human resource, what we have in terms of logistics, what we have in terms of all resources, including monetary and budgeting for all the issues. As you know, in Garissa, we are lying in the Tana River, and during floods, usually we have a large population affected, especially displaced persons.
Specifically, we have addressed the issue of El Nino, the anticipated El Nino rains. We have gotten a report from our Met department that we are expecting above normal rainfall. And as Garissa County, we are on a low-lying area, especially along the Tana River. Sometimes Tana River is a blessing to us, but when the rains are above normal, then it becomes a disaster. That's why we have mobilized all our stakeholders and donors, over 50 of them we have sat here today to discuss on the way forward.